Ulikuwa ni usiku ambao haukutarajika mvua ingenyesha, lakini ghafla radi na ngurumo zilianza kusikika. Nikajikuta nikilijigubika blanketi langu sawasawa. Unajua tena mazingira ya milima ya Usambara. Hofu nayo ikanijaa. Ni nini kilichojiri kiasi cha kunyesha mvua kubwa kiasi hiki? Niligeuka huku na kule na sikujua ni muda gani usingizi ulinichukua. Ndio wakati ambao machoni pangu nilimuona marehemu babu yangu. Nikajua hii ni ndoto, lakini akaniambia, mjukuu, nifuate. Swali nikajiuliza, nikufuate wapi? Acha maswali mengi, nifuate babu, kwani hujanikumbuka? Hata bila ya kuelewa niliona nikimfuata nyuma, na baada ya hatua chache kutoka nje ya mlango wa nyumba yangu, wala sikuwa nikihisi tena ile mvua niliyokuwa nikisikia. Babu aliinua kibuyu chake alichokuwa akipenda kutembea nacho zama za uhai wake na kunywa funda la maji, kisha mengine akayabakisha mdomoni akisukutua. Akanigeukia kwa ghafla na kunipuliza nayo machoni. Wakati nayafumba macho kuzuia maji haya, nilihisi maji yametulia na nikayafumbua macho taratibu. Swali lililopita kichwani mwangu, niko wapi hapa na ni kina nani hawa? Kulikuwa kuna kundi la watu waliokaa upande wa kushoto kwangu na kulia kwangu, na wote walivaa mavazi meusi yaliyogubika yaliyofunika vichwa vyao. Sura zao hazikuwa zikitambulika. Mishumaa mifupi yenye mianga mikali ilikuwa iko mbele yao ikiwaka. Nilipoinua macho yangu kutizama mbele, niliona kiti ambacho hakikuwa na mtu aliyekalia. Nimefikaje hapa na ni wapi? Ajabu, nikaisikia sauti kutoka katika kiti kisichokuwa na kiumbe. Karibu katika hekalu la kale. Karibu katika tawala za kale za Waafrika. Nilivuta pumzi. Nilitaharuki nikihaha, ni kina nani nyinyi? Macho yangu yalizunguka huku na kule yakiwatizama watu waliokaa pembeni yangu, na hakuna aliyeshughulika na mimi. Na ni nani wewe unayenikaribisha? Na ni wapi hapa? Nilisikia kicheko kutoka katika kiti kile kisichokuwa na mtu. Kisha muungwana akaendelea kuzungumza. Hapa ni pale ambapo mliaminishwa ni mizimuni. Hapa ni pale ambapo asili ya vumbuzi na gunduzi zenu za Kiafrika zimelala. Hapa ndipo chachu na ufunguo wa elimu ya dunia ambayo nyinyi mmezibwa macho msije mkayaona mambo. Hapa ndipo walipopata nguvu mababu na mababu zako wewe. Una maana gani walipata nguvu mababu na mababu zangu mimi? Afrika hii ndio ile ambayo iliwatoa vigogo. Hii ndio ile Afrika ambayo tawala za kale ziliheshimu sana. Hivi unajua ni kwa nini nchi kama Ethiopia haikuwahi kutawaliwa? Sababu dhana ya ukoloni haikuingia akilini mwao, na wao wakayashika yale walioachiwa na mababu zao, ikawa ngao ya kuwazuia wale waliojiita wanateknolojia, wataalamu wa elimu kuingia katika ardhi yao. Mjukuu, ni mimi babu yako. Naomba nikupe salamu kwa ajili ya nduguzo huko. Waambie si kwamba nyinyi hamna la kugundua, wala si kwamba nyinyi hamna elimu iliyojitosheleza. Wakumbushe ya kwamba hata chuo kikuu cha kwanza kiko pale Mali, eneo ambalo Afrika ilitoa elimu ya hali ya juu, na hao mnaoenda kwao kwa ajili ya elimu walikimbilia pale. Usisahau kuwaambia ya kwamba miujiza karibuni yote ilitendeka katika ardhi ya Afrika, lakini bado wakawaaminisha kwamba nyinyi si lolote si chochote, nanyi mkakubali. Sasa inahusiana nini na hapa nilipo? Mambo ya kielimu. Sikiliza, sikiliza mjukuu. Pale kila mja anapoiacha asili yake na kusahau ukweli wa tamaduni, mila na sirika zake, basi fikra na ubongo wake hutawaliwa, na kila kitakachokuja kwake kitakuwa ni kigeni, na hakuna ambacho ataamini kwamba yeye anaweza kukifanya zaidi ya wigo wa yale yaliyotokea kule. Hivi haujasikia ya kwamba wao wenyewe wanakiri asili ya hesabu ni mifupa ya ribombo?
Kwa maana ya kwamba Mwafrika alianza kuzitunza hesabu hata kabla ya wao. Iweje leo nyinyi mkajifunze huko? Ni kwa sababu mmelikimbia hekalu la kale, hekalu la elimu ya kale yenye uwezo mkubwa. Si ndio wao waliokuja kutembea Afrika na wakaikuta Uganda mwanamke akimfanyia operation mwanamke mwingine kwa mara ya kwanza? Sasa niweje leo elimu hii ya upasuaji eti mbobezi anakwenda huko magharibi? Mjukuu, amsha akili, maana nyinyi sio wale mliofirisika, bali nyinyi ni magwiji katika tiba mliobobea. Na niwaambie nyinyi ni wagunduzi wa mwanzo, maana hata hayo madege yanayopaa angani mnayoyaona kwa sasa, asili yake ni ile taaluma yenu ya ndani kutoka hekalu hili la kale la nyinyi kuipasua anga kwa chombo dhaifu kisichotumia hata mafuta kilichoitwa ungo. Lakini mkapewa akili na kuaminishwa ya kwamba huo ni ushirikina na uchawi. Lakini yale mavyombo ya chuma yaliyotengenezwa na wao mkaaminishwa ya kwamba ndiyo njia sahihi ya kuipasua anga, na kwao wanaita teknolojia, yenu wakawaambia uchawi. Tena mjukuu, usisahau hao ndugu zako mpaka leo wanahangaika kuitafuta ni vipi Mwafrika aliweza kumficha mtu aliyeaminika amekufa na yungali hai. Rudi ukawaambie jamaa zako ya kwamba waamshe akili zao, la sivyo watalala mpaka ulimwengu utakapoamka. Sasa wamekuja na jambo jipya kabisa la kutaka kuwaaminisha walimwengu hata kile walichokuja kuwaaminisha kwamba ni sahihi kilikuwa ni uongo mtupu. Mara utasikia kuna taswira ya mtu imeonekana mwezini, mara utasikia sijui kutatokea tetemeko hili. Upuuzi huu usingewavaa Waafrika kama wangesimama kwenye njia yao kuu. Sisemi Waafrika hawakupaswa kuziamini dini, la, ila hawakupaswa kuacha asili yao, hawakupaswa kuacha yale yalowakuza mababu na mababu zao. Ghafla nilishtuka nikihema juu juu. Niliunguza macho huku na kule, hakuna nilichokiona zaidi ya kuendelea kusikia ngurumo na radi na mvua kali iliyokuwa ikinyesha juu. Nimebakishwa kwenye fumbo ambalo nimeshindwa kulifumbua. Nikasema acha nililete kwako nilisimulie, huenda kupitia comment yako ukanieleza haswa ni nini alichokuwa anakikusudia babu, na ni wapi huko hekalu la kale, na kwa nini inaitwa ndiyo kitovu cha elimu ya kale. Imesimuliwa na kuandikwa nami Mwenenu bin Nasib.